Asanti. Patia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Mpe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai. Nĩ ũngĩratheka geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ ndungata ya Ngai. Ũcoke ũmwĩre Ngai akũrathime na agũtũrie. Nĩ wega ũcio ũikarĩte thĩ arũgame, nĩ tondũ twĩna itũmi ngiri magana cia gũtĩĩa na gũkumia wendo wa Ngai.
Amen.
Ndarũgama haha njiguĩrĩirwo tha na ngahonokio nĩ Kristo mwana wa Ngai.
Nimesimama hapa nimehurumiwa, nikaokolewa na Kristo mwana wa Mungu.
Ndithanganĩtie rũgendo-inĩ, no menyereire tigiti wakwa wa mũciĩ wa igũrũ,
Sijagairi katika safari, bado nimetunza tikiti yangu ya mji wa mbinguni,
na no ndigĩrĩire tawa wakwa wĩna maguta maiganu.
na bado nimehakikisha taa yangu ina mafuta ya kutosha.
Nĩ ũndũ ũcio no ndĩratuĩkania kĩrĩti kĩa mũtũrĩre.
Bado ninapenya katika lingi ya ulimwengu.
Nĩ athiĩte na mbere na kũndĩithia kũrĩa kwĩ nyeki nduru,
Amenilinda katika nyasi njema,
ngurumo-inĩ cia maĩ mena ũhurũko.
katika vilindi vya maji yaliyo na amani.
Ũguo nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani.
Hivyo nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Sema amina.
Amen.
Amina.
O mũndũ aigue e harĩa hagĩrĩire.
Mtu tu haisi hapo mahali alipofaa.
Angĩkorwo wĩ mũcirika wa nyũmba ĩno
Ikiwa ni mshirika wa nyumba hii
na wĩ mũgeni ndũrĩ wakorwo hamwe na ithuĩ,
na wewe ni mgeni hujawahi kuwa pamoja nasi,
na arĩa matũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa ng'endo cia ũkinyanĩria,
na wale wanaotutazama katika mitandao,
kwĩna arĩa maratuona live kũrĩa mwena wa TikTok, na kwĩna angĩ megũcemania na ithuĩ thutha kũrĩa mwena wa YouTube na mwena wa Facebook.
kuna wale wanaotuona pale upande wa TikTok, na kuna wengine watatuona baadaye upande wa YouTube ama upande wa Facebook.
Marĩtwa makwa nĩ Bishop Samuel Mburu.
Kwa majina naitwa Pastor Janet.
Kiugo gĩkĩ ũrakĩona kĩrauma o haha Kayole Junction,
Neno hili unalolitazama natoka mahali hapa katika sehemu ya Kayole Junction, karibu na supermarket kubwa ya Maguna.
hakuhĩ na Maguna Supermarket. Ũngĩenda kũria kĩũria, kwĩna namba ĩrahĩtũka kĩanda wa TV yaku.
Ukitaka kuuliza swali, kuna namba inayopita pale katika runinga yako,
Namba ĩyo no ũnyite nayo ngombo ya Ngai
na hiyo namba utaipokea katika mtumishi wa Bwana upande wa WhatsApp na upande wa Imo.
mwena wa WhatsApp na mwena wa Imo. Ũngĩenda kwĩhokeka na mũhothi waku gĩcunjĩ gĩa 10 kana gũsupport wĩra ũyũ wa Ngai mwega,
Ukitaka kuaminika katika matoleo yako, fungo la 10 ama kusapoti kazi ya Mungu, tumia hiyo namba iliyo hapo.
hũthĩra namba ĩ hau. Kwĩna account number, kwĩna paybill, na Mwathani nĩ egũgwĩka wega.
Kuna account iko pale, kuna paybill, na Bwana Yesu atakutenda mazuri.
Ngai akũrathime na agũtũrie.
Mungu akubariki na akudumishe.
Hũra rũhĩ rwega hau ũrĩ.
Piga makofi yako mazuri mahali ulipo.
Leo nataka kufundisha mafundisho sijawahi fundisha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Mawimbi yanaovamia wazaliwa wa kwanza.
Yes. Oh yes.
Mawimbi yanaovamia
Wazaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
wazaliwa wa kwanza.
Yes.
Hallelujah.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu alipokuwa akinifundisha nilipatwa na mshangao.
Aha.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amen.
Na nikakuja kuona aliponifundisha, ukisoma Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation,
Yes.
Uh-huh.
Mm-hmm.
karibu wazaliwa wote wa kwanza hawakutimiza malengo ya kwao.
Mm-hmm. Yes.
Walinyimwa urithi wa kwao.
Yes.
Amen.
Wengi zaidi ya 10 wazaliwa wa kwanza, maana walizaliwa na wazazi ambao hawakuwa wamejipanga vizuri.
Mm-hmm. Yes.
Uh-huh.
Yes.
Hivyo hapa walipozaliwa wazazi hawakuwa makini, nyota ikabadilishwa.
Yes. Ehe. Kabisa.
My God.
Shetani anawinda sana wazaliwa wa kwanza, na kama hatafanikiwa kuwaua, wanabaki wakiwa watumwa.
Yes. Wa kwanza. Yes. Mm-hmm.
Mighty Jesus.
Ujumbe huu sijauleta kwa sababu wote tuko hapa ni wazaliwa wa kwanza,
Ehe.
Kweli.
lakini basi ili kuanzia leo uwe na mzigo wa kuombea mzaliwa
Yes.
Wa kwanza.
wa kwanza ndani ya familia yenu.
Wa kwanza. Oh yes.
Hallelujah, Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Kitu kingine na ukielewe sana, wazaliwa wa kwanza,
Yes. Mm-hmm.
Aha.
sema amina, wote ndio ubeba laana ya wazazi wao, ndio urithi laana za wazazi wao.
Amen. Yes. Wow. Mm-hmm. Wow. Mm-hmm.
Wazaliwa
Wa kwanza.
ndio urithi hasira ya Mungu kwa wazazi wao, ndio upokea misingi na misimu ya wazazi wao.
Yes. Yes. Wow.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ndiposa unaona ili Mungu aachilie Israeli ilibidi auwe wazaliwa wote wa kwanza pale Misri.
Yes. Yes.
Wazaliwa na uchunguze, kila mtu basi aanze kuchunguza kwao.
Kwanza.
Yes.
Anza kuchunguza wazaliwa wa kwanza wa familia yenu.
Mm-hmm.
Je, wako na destiny?
Mm-hmm.
Je, wako na hatima?
Mm.
Je, wako na nyota?
Uh-huh.
Na hata kama kwa sasa unaweza ona wamefanikiwa, wasipopata maombi ya kutosha, shetani anawawinda kama swara.
Yes. Yes. Mm-hmm. Oh, yes.
Hallelujah, Jesus.
Wazaliwa wa kwanza wanazuiliwa sana. Na basi kwa sababu ya muda tutaangalia watu kadhaa kwa Biblia, na najua kabla tumalize utakubaliana pamoja na mimi.
Amen.
Basi tuanzie na kitabu ya Mwanzo 24 mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Mwanzo 24 kuanzia mstari wa kwanza inasema, wakati huu Abrahamu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, naye Bwana alikuwa amembariki katika kila njia.
Mwenye miaka mingi. Ehe. Aha.
Mstari ni wa pili, akamwambia mtumishi wake mkuu wa vitu vyote katika nyumba yake.
Aha. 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 Kwanza funga Biblia yako sasa. Kila mtu afunge Biblia yake. Nataka tu nitazame na usichotwe kwa sababu sina wakati mwingi. Hivyo ningetaka sana kukimbia ili hata kabla nichoke niwe nimekamilisha ibada, maana leo tuko na ibada ya ordination.
Oh yes.
Tuko na watu wawili wanateuliwa kuwa madikon,
Amen.
Yes.
na tuko na mwingine anapokea mafuta ya uchungaji.
Amen.
Amina.
Awe mchungaji.
Oh yes.
Yes.
Hebu tuulizane basi, mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu
Mm-hmm. Yes.
Yes.
jina lake ni nani?
Aha.
Mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu,
Yes.
mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu, mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu anasema ni Isaka, lakini mzaliwa wa kwanza anaitwa
Ni
Maeli.
Ismaeli.
Ishmaeli. Mm.
Huo ni mzaliwa wa kwanza.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Sasa leo tunaongelea kuhusu Isaka.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Tunaongelea kuhusu Isaka.
Aha.
Mm-hmm.
Ismaeli hakuna mahali anatajwa.
Yes.
Sasa maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu akazeeka na akawa mtu mwenye mali nyingi, na alipoona anakaribia kukufa, lazima basi angeachia kijana yake urithi.
Yes. Yes. Oh, yes. Yes.
Yes.
Amen.
Ule wake.
Lakini Ismaeli alipokea urithi mgani?
Yes. Mm-hmm.
Ismaeli alirithi nani?
Yes.
Kuna.
Israeli alipokea urithi wa nani?
Mm-hmm.
Na ni yeye mzaliwa
Wa kwanza.
Oh, yes.
wa kwanza.
Mm-hmm.
Ismaeli karibu akufie jangwani.
Yes.
Ni malaika na Mungu alimusikia, kisima kikachipuka.
Yes. Yes.
Otherwise hata jina lake lingesahaulika.
Mm. Oh, yes.
Na ni yeye mzaliwa
Mm.
Wa kwanza.
wa kwanza.
My God.
Wazaliwa wengi wa kwanza katika maisha kuna sehemu wanaikosa,
Yes. Yes.
wanakosa urithi, urithi ulio hasa.
Mm-hmm. Yes.
Sema amen.
Amen.
Amen. Na hata kama basi watarithi baba yao kwa mali, wasipopata ukingo wa moto na wa maombi, wanafanyika watu bure.
Yes. Yes. Hey. Kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Nataka unisikize vizuri.
Mm-hmm.
Sasa hebu sikia habari ya Isaka, vile hata maandiko inaelezea vizuri. Taũkoragwo na mwana na rĩana.
Kwani kuna mtoto na kijitoto?
Ehe.
Mstari wa pili inasema, akamwambia mtumishi wake mkuu wa vitu vyote katika nyumba yake, yule
Ehe. Ehe.
aliyekuwa msimamizi na vitu vyote alivyokuwa navyo, weka mkono wako chini ya paja langu.
Ehe. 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 Ehe.
Mstari wa tatu, ninataka uwape kwa Bwana Mungu wa mbinguni na Mungu na nchi na Mungu wa nchi, kwamba hutamwalia mwanangu mke kutoka binti za Wakanani ambao ninaishi miongoni mwao.
Ehe. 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 Aha. Aha.
Mstari ni wa 4.
Abokinyi hau. Hii yote Ibrahimu anaifanya wakati amekwisha kumpoteza mke wake.
Mm-hmm. Yes.
Hata mwezi haujaisha kutoka wakati Sarai ameweza kufariki.
Mm. Yes.
Hivyo bado Isaka ako na uchungu wa
Yes. Mm.
Na mamake mzazi.
Na mama yake. Ibrahimu alipoona mke wake amefariki, akaona hata yeye atafariki.
Yes.
Amen.
Wakati umefika aanze kujikawa,
Aha.
Yes.
na kwa sababu hangetaka kuacha kijana yake akiwa bachara,
Yes.
Aha.
Mm-hmm.
hangetaka kuacha kijana akiwa nini?
Yes.
Bachelor.
Bachelor.
Akiwa bachara. Anaita mtu mmoja msimamishi wa mambo yake,
Yes. Uh-huh.
Yes.
na baka namuapisha, namwambia basi kubali kujiapa, hata nikikufa wa leo hautakwenda kutafutia mwana wangu mke kwa Wamisri.
Yes. Yes. Eh. Yes. Yes.
Niapishe ama jiapishe, ama kubali basi kuniambia ya kwamba hata nikikufa kama wa leo, basi utarudi kwa watu wa nyumba ya kwetu
Hey. Yes. Yes. Yes.
Mm-hmm.
kwenda kutafutia
Yes.
Mm.
kijana wangu mke.
Aha.
Amen.
Maana sasa anaona umri
Yes. Umeenda.
Umekimbia.
unasonga.
Aha.
Aha.
Mstari ni wa pili. Akamwambia mtumishi wake mkuu wa vitu vyote katika nyumba yake, yule aliyekuwa msimamizi wa vitu vyote alivyokuwa navyo, weka mkono wako chini ya paja langu.
Aha. Aha.
Mstari ni wa tatu. Ninataka uape kwa Bwana Mungu wa mbinguni na Mungu wa nchi kwamba hutamtafutia mwanangu mke kutoka binti za Wakanaani ambao ninaishi miongoni mwao.
Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa nne.
Aha.
Bali utakwenda katika nchi yangu na jamaa zangu, umpatie Isaki mwanangu mke.
Aha. Aha. Sasa utavutia nani? Isaka mwanangu mke.
Saka.
Yes.
Sasa kwa sababu Ibrahimu anaongelea kuhusu mwana wake Isaka,
Aha.
Mm-hmm.
Ismaeli ameshaoa, Ismaeli ako na mke,
Yes.
Yes.
Ismaeli ako uhai ama alikufa, hata hataki kujua.
Yes.
Hakuna mtu alifuatilia maisha ya Ismaeli,
Aha.
Yeah.
Kweli.
hakuna mtu alimjali,
Oh yes.
Oh yes.
hakutaka kujua
Aha.
Yes.
kama alikuliwa na dubu.
Mm.
Sasa mali yote na maandiko inasema alikuwa na mali nyingi, anataka kuachia Isaka.
Yes. Mm-hmm.
Je, Ismaeli kwani ni mtoto wa paka? Amezaliwa na Ibrahimu, lakini hapa anakosa urithi wa baba yake,
Yes. Yes.
Aha.
anakosa baraka ya urithi
Yes.
kwa baba yake.
Aha.
Mm-hmm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Hivyo wakati mwingi wazaliwa wa kwanza
Yes.
Yes.
wao huishi tu kama swala jangwani,
Mm.
Mm-hmm.
ukuwa na maisha magumu sana, na hata wale wamefanikiwa wengi ubaki masikini, maana katika mabega yao ndio walibeba baba yake, alibeba mama yake, alibeba watoto wengine wote wale walikuwa
Magumu. Mm. Yes. Yes. Mm. Yes. Yake.
Yake.
nyuma yake. Aha.
Bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaki mke.
Aha.
Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii.
Aha. Aha.
Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka?
Aha.
Mstari wa 6 inasema, Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko.
Aha. Ujihadhari usirudishe mtoto wangu huko.
Mm-hmm.
Hivyo sasa angalia,
Yes.
Isaka ni mzaliwa wa pili wa Ibrahimu, na hapa baba yake anamjali kama maziwa yakiwa jikoni, anamjali kama mayai, mpaka anaapisha mtumishi wake, anamwambia usithubutu kwenda kwa Kanaani kutafutia mtoto wangu mke huko, maana anajua atakapotafutiwa mtoto ama msichana huko,
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm-hmm. Oh yes. Yes.
Aha.
Yes.
maisha yake itakuwa maisha ya bure.
Mm.
Yes.
Kabisa.
Aha.
Bali utakwenda katika nchi yangu na jamaa zangu, umpatie Isaki mwanangu mke.
Aha.
Mstari ni wa 5.
Aha.
Yule mtumishi akamuuliza, je, kama huyo mwanamke atakataa kuja nami katika nchi hii, je, nimpeleke mwanao katika hiyo nchi uliyotoka?
Aha. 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 Aha.
Mstari wa 6.
Aha.
Abrahamu akasema, hakikisha kwamba hautamrudisha mwanangu huko.
Aha. Hakikisha kwamba hautarudisha mwana wangu huko.
Hautamrudisha mwanangu.
Mm-hmm.
Aha.
Mstari wa 7.
Aha.
Bwana Mungu wa mbinguni aliyenitoa nyumbani kwa baba yangu na nchi yangu niliyozaliwa, na aliyesema nami na akaniahidi kwa kiapo akisema, nitawapa watoto wako nchi hii, atatuma malaika wake.
Aha. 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 Sikia. Sasa baka ameanza kukumbuka maagano, lakini hakumbuki maagano ya
Yes.
Aha.
Ismaeli.
Yes.
Yes.
Anakumbuka Jehova alisema, nitawapatia watoto wako nchi hii.
Hey. Yes.
Mm-hmm.
Baka Anamwapisha, anamwambia, wacha kuniambia huyo msichana atakataa.
Mm.
Mm.
Mungu atatuma malaika wake.
Amen.
Huyu ni mzaliwa wa pili, anatumaniwa mpaka malaika ili asioe mtu ambao sio yeye.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Lakini je, mzaliwa wa kwanza
Aha.
Mm-hmm.
ako wapi? Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hallelujah.
Kwa nini hapa tunaona mzaliwa wa kwanza akiwa amesahaulika?
Yes.
Kwa nini hapa tunaona akiwa amekosa urithi wa baba yake?
Yes.
Kwa nini hapa inaonekana hana hatima?
Yes.
Isaka basi atarithi mamilioni ya pesa, lakini je, mzaliwa wa kwanza
Eh. Yes.
Oh yes.
Hey.
anachunga nguruwe za nani?
Mm-hmm.
Ndiposa nimekuambia kuna vita kubwa sana
Yes.
Oh Jesus.
Oh yes.
ambayo inavamia wazaliwa
Mm-hmm.
Wa
wa kwanza.
Wa kwanza.
Kama shetani hata waua, anaua destiny za kwao.
Yes. Mm.
Oh Jesus.
Nenda hata na huko kijijini,
Yes.
tamani kuona nyumba ya mzaliwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Tamani basi kujua history ya mzaliwa wa kwanza.
Yes. Uh-huh.
My God.
Na mzaliwa wa kwanza wakati mwingi hata na huku mashambani, ni yeye anachangwa hapo, akuliwe na jiga, azeekee hapo.
Yes. Mm-hmm.
Wengine wakikwenda Mombasa, wakienda Ulaya, yeye ubaki pale na umasikini wa kwake.
Yes. Mm-hmm.
Kweli. Mighty Jesus.
Aha.
Na hata kama basi atarithi shamba, haiwezi ikamsaidia.
Yes. Mm-hmm.
That is true.
Wengi, asilimia kubwa, wamekosa urithi wa baraka kutoka kwa wazazi wao.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Nitazame na useme amina.
Amen.
Amina.
Kuna point niliinguza. Kwa nini wazaliwa wa kwanza wanavamiwa na mambo magumu namna hii?
Mm-hmm. Uh-huh.
Kwa mia, labda 30%,
Yes.
30% ya wale watu walizaliwa wakiwa wazaliwa wa kwanza, kama wazazi wao wamejipanga na wanagojea mtoto.
Mm-hmm. Yes. Mm. Oh yes.
We nitazame na useme amina.
Amen.
Kwa mia
Yes.
ni 30% ya watu waliozaliwa wakiwa wazaliwa wa kwanza, wazazi wao wakiwa wamekuwa na ndoa, wamejiandaa na wanagojea baraka ya mtoto.
Mm. Yes. Wamejiandaa. Yes. Yes. Amen.
Lakini 70% huwa wanazaliwa kukuja tu.
Yes. Mm.
Hata msichana hakuwa amekata kauli anaolewa. In fact aliolewa maana alishika mimba.
Yes.
Hivyo kuna mambo haya hawakuyaweka sawa.
Yes.
Mm-hmm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na uchunguze utapata kwamba wazaliwa wa kwanza walizaliwa bila mpangilio, walizaliwa hata bila hasa mapenzi ya Mungu.
Yes. Pa. Yes. Kabisa.
Watu wengi 50% ama 60% ya wale watu wenye wamesimama kwenye ndoa, wengi ni wale wameolewa na mtoto.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Kweli.
Maana mwenye alimweka mimba hakuwa serious.
Mm.
Aha.
Kutoka hapo akajua, hey, kumbe hii mchezo ya paka na panya inaweza ikaleta mtoto.
Panya.
Akawa serious.
Mm.
Sasa kutoka hapo hakutaka mzaha tena mpaka aolewe.
Yes.
Mzaliwa wa kwanza alizaliwa wapi?
Yes.
Wengi wamezaliwa lodging.
Aha.
Wengi wamezaliwa na huko kwa kichaka.
Yes.
Wengi wamezaliwa bila mpangilio wa Jehova Mungu.
Mm-hmm. Oh yes.
Hallelujah.
Na wengi walipozaliwa, msichana alipopata mimba
Yes. Mm.
Yeah.
na akajua amepata,
Yes.
Aha.
jambo la kwanza hakufurahia,
Mm.
maana hakuwa serious.
Yes.
Hakuwa
Serious.
Serious.
ni kukuja ilikuja. Sasa afanye nini?
Mm.
Sema amen.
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 Na wale watu na wahubiria hapa, kwa wakati wao walikuwa wanazaliwa,
Aha.
Yes.
wengi walizaliwa kibahati mbaya wakiambiwa, maana wakati huo watu walikuwa wanaogopa sana kutoa mimba.
Uh-huh. Mm. Yes.
Hivyo hata aliponenda kuambia mama yake ako na mimba, mama yake alimwambia leo ule togeke atea.
Yes. Sasa tufanye nini?
Ilibidi mtoto akuje.
Yes.
Aha.
Bahati mbaya hapo ndio mama yake alienda akachunguza, na hii mimba ni ya kina nani?
Mm. Mm.
Yes.
Uh-huh.
Kuchunguza akapata ya kwamba hata amezaa na kazini yake, hata amezaa na mtu wa ukoo wa kwake, hata amezaa na watu ambao katika ukoo wa kwao kuna laana.
Ehe. Yes. Yes. Kabisa.
Msije mkaoana na ukoo fulani.
Oh yes. Mm.
Lakini akimwagika hasoleki.
Yes, hayazoleki.
Wazaliwa
Wa kwanza.
Wa kwanza.
wa kwanza.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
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 Hivyo wao uvamiwa na hasira za wazazi.
Yes. Mm. Oh yes.
Sema amen.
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 Na wale watu wengi wako hapa kwa umri wao, kwa mia karibu 50%.
Yes. Eh.
Yes.
Wengi hata hizo mimba zilikuwa zimerukwa. Mwenye uliambia uko na mimba alikuambia sitaki wazimu, ikabidi tu ulee, maana wakati huo kutoa mimba ungekufa.
Kweli.
Mm-hmm.
Wengi walirukua.
Yes.
Sasa angalia huyu mtoto kwanza amerejectiwa na baba yake na hata mama yake.
Mm. Yes. Eh.
Anasema kagagesharo. Na ukimwona vile amefura.
Yes. Mm.
Halo?
Hello.
Hello.
Sio kama mtu amefunga ndoa.
Yes.
Wakati anakwenda hospitalini akisumbuliwa na mwili,
Hey. Uh-huh. Mm.
Yes.
anakuja kusurprise mke wake, anamwambia baby, guess why?
Yes. Mm.
Guess why?
Mm.
Nimepimwa, matokeo imetokea tayari, mimi ni mja mzito.
Mm. Ya mzito.
Unapata ya kwamba furaha basi inaonekana kwa mzaliwa,
Yes. Wa kwanza.
Kwanza.
lakini wengi hata walikuwa wametoroka kwao alipojua ako na mimba.
Mm. Yes.
Halo, maana wazazi wa wakati huo walikuwa wa moto kuliko pasi, kuliko nini?
Hello.
Pasi.
Sasa angalia mawimbi yanaovamia wazaliwa wa kwanza. Wengi hawakufurahia, hawakusherekea, hawakukaribishwa.
Yes.
Hivyo unapata maisha yao iko na roho ya rejection.
Mm-hmm. Kukataliwa.
Salimia mwenzako, mwambie mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Msalimie tena, mwambie mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na ninapofundisha hivyo, kuna watu wako hapa bado ni wanarika,
Yes.
Yes.
bado hawajaoa na hawajaolewa.
Mm.
Kweli.
Yes.
Jihadhari sana,
Sana.
Aha. Hallelujah.
jihadhari
Sana.
Sana.
jihadhari sana. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Watu wengi wazaliwa wa kwanza
Yes.
Yes.
wako na maisha ya rejection.
Kabisa.
Sasa Isaka basi atarithi kampuni zote za baba yake.
Hey.
Lakini Isaka anachunga kondoo wapi? Dodome.
Mstari wa 7. Bwana Mungu wa mbinguni aliyonitoa nyumbani kwa baba yangu na nchi yangu niliyozaliwa, na aliyasema nami na akaniahidi kwa kiapo akisema, nitawapa watoto wako nchi hii.
Aha.
Atatuma malaika wake akutangulie ili umpatie mwanangu mke kutoka huko.
Aha.
Mstari ni wa 8.
Aha.
Kama huyo mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kutoka kiapo nilichokuapisha, ila usimrudishe mwanangu huko.
Aha. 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 Ruka pale, enda pale mwisho. Kwa hiyo maandiko mwisho, urudi nyuma mistari miwili. Mwisho. Aha.
Mstari ni wa 64. Rebeka pia akainua macho akamuona Isaki, akashuka kutoka kwenye ngamia wake.
Aha.
65.
Aha.
Na akamuuliza yule mtumishi, ni nani mtu yule aliyekule shambani
Aha. Aha. Oria we koria no.
Yule ni nani?
Aha.
anayekuja kutulaki?
Aha.
Yule mtumishi akajibu, huyu ndiye bwana wangu.
Aha. Aha.
Hivyo Rebeka akachukua shela yake.
Sasa ukumbuke kwamba Rebeka bado ni msichana.
Yes.
Ni wakati ametolewa kwao,
Yes.
Yes.
ameenda kuolewa na Isaka.
Amina.
Hivyo Isaka
Yes.
Yes.
amepata kibali.
Yes.
Rebeka amepata kibali.
Yeah.
Yes.
Hata hajui kama mwenye anamuoa ni kipofu,
Aha.
Aha.
hajui kama ameng'olewa meno sita.
Oh yes.
Lakini sasa tunaona Isaka amewekelewa mikono ya kibali na baba yake.
Mm-hmm. Yes.
Amen.
Mm.
In fact, hebu imagine kwamba msichana hajui anaolewa na nani, lakini alipoambiwa unaolewa na Isaka akasema leo ule ni sawa.
Yes.
Mpaka kuna mahali maandiko inasema akaulizwa, Akaulizwa na huyu msichana wazazi wake, leo ule ni kwenda guthie.
Aha.
Sasa unataka kwenda?
Sema amina nzuri.
Amen.
Ni utakubali kwenda na huyu mtumishi?
Uh-huh.
Sema amen.
Amen.
Rebeka akinyogodogo akiuga rĩu miaka tondũ no ĩgĩthire rĩ, njĩtĩkĩria hivi.
Kwa miaka imeenda.
Wazazi wake wakamwambia hapana, wacha huyu mtumishi akwende, wacha ubaki hapa masiku 10.
Kubalishe niende. Yeah. Yes. Eh. Mm.
Rebeka akasema na namuoneku na amepatikana, nibaki hapa masiku 10.
Mm. Ehe. Eh. Na amepatikana.
Na amepatikana,
Aha.
Eh.
na neema ya Mungu imeshuka.
Yeah.
Akasema sio mimi.
Hallelujah.
Akasema kama ni kuondoka,
Ni kuondoka.
Ondoka.
wazazi wanamwambia usiwe na haraka.
Mm.
Akasema wewe, siku 10 sio mbili.
Yes.
Eh.
Hallelujah.
Nĩũmbũkaga ĩkĩ,
Ekeremerente.
nĩũmbũkaga ĩmbute.
Ebute.
Hapa tunaona Isaka ako na nyota ya mvuto.
Yes. Yes. Oh yes.
Nyota
Ya mvuto
Ya mvuto.
na imetoka kwa nani? Imetoka kwa baba yake.
kwa baba yake.
Imetoka wapi?
Kwa baba yake.
Lakini Ismaeli yako wapi?
Eh.
Ismaeli yako wapi? Bado ako jangwani, bado anateseka, bado analala njaa.
Yes. Eh. Eh.
Mzaliwa
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwanza.
First born.
hatujui kama alikuwa gerezani.
Mm.
Yes.
Na Isaka ni wakati anapangiwa harusi.
Yes.
Aha.
Mstari ni 65.
Mm-hmm.
Na akamuuliza yule mtumishi, ni nani mtu yule aliye kule shambani anayekuja kutulaki?
Yes.
Yule mtumishi akajibu, huyu ndiye bwana wangu. Hivyo Rebeka akachukua shela yake akajifunika.
Aha. Aha.
66.
Nethoni. Aha.
Kisha yule mtumishi akamweleza Isaki mambo yote aliyoyatenda.
Aha. Aha. Aha.
67 mwisho inasema, ndipo Isaki akamuingiza Rebeka.
Aha. Sikia, Isaka akafanya nini?
Yes.
Akamuingiza
Akamwingiza Rebeka.
Akamuingiza Rebeka.
Si unasikia hata Isaka hata angojei maombi. Sikia, angojei maombi.
Aha.
Sikia.
Akamuingiza Rebeka katika hema la Sara mama yake.
Aha. Akafanya wapi?
Akamuingiza Rebeka.
Alimuingiza kwa kanisa.
Hapana.
Hapana.
Waende wakajoini kwaya. Ni nyimbo wameenda kutunga.
Hapana. Hapana.
Alimuingiza wapi?
Kwa hema.
Kwa hema yake.
Hebu rudia hapa.
Akamuingiza kwa hema la Sara mama yake.
Aha.
Isaki akamchukua Rebeka, hivyo akawa mke wake.
Aha. Akawa
Mke wake.
Mke wake.
Aha.
Isaki akampenda, akafarijika baada ya kifo cha mama yake.
Salimia mwenzako mwambie mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa
wa kwanza.
Wa kwanza.
Twende bado hapo Mwanzo 35:21. Genesis 35:21.
Inasema pale 21, Israeli akaendelea tena na safari yake.
Haya, huyu ni Yakobo.
Yes.
Yakobo, hebu tuone mawimbi yaliyovamia
Mm-hmm.
Mzaliwa wa kwanza.
mzaliwa wake wa kwanza. Aliingiwa na demon, akafanya mambo yasiyo ya kawaida.
Yes. Oh yes.
Mtoto wa nabii, mtoto wa mtumishi, ni kama amevuta bangi, ni kama amekula dawa za kulevya.
Uh-huh.
Aha.
Alivuka mipaka.
Mipaka.
Na unajua sio kupenda kwake, ni mawimbi yakawa mengi, kukakosa mtu wa kuyatuliza.
Uh-huh. Yes.
Aha.
Israeli akaendelea tena na safari yake na kupiga hema mbele mnara wa Ederi.
Aha.
Yes.
22 Wakati Israeli alipokuwa akiishi katika nchi ile, Rubeni mwanawe alikutana kimwili
Aha. Rubeni mwanaye, yani firstborn, mzaliwa wake wa kwanza, akaingiwa na pepo, akalala na mke wa baba yake kwa kitanda chake,
Wa kwanza. Mm. Yes. Oh yes.
cha.
akatoa nguo bila haya na bila aibu.
Aibu.
Yes.
Uniambie kama alikuwa nomo,
Mm-hmm.
sio kupenda, ni changamoto na vita.
Yes.
Na hii yote ukumbuke inafanyika kwa sababu ya mambo mawili.
Uh-huh.
Aidha huyu mzaliwa wa kwanza akufe, aidha awekwe jela, ama abaki akiwa mtumwa.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Mm-hmm.
Vita kwake haitulii, vita kwake haisimami.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
Salimia mwenzako mwambie ombea mzaliwa wa kwanza.
Ombea mzaliwa wa kwanza.
Ombea mzaliwa wa kwanza.
Msalimie mwambie ombea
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 mzaliwa
wa kwanza.
wa kwanza.
mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Aha.
Wakati Israeli alipokuwa akiishi katika nchi ile
Hebu nione hapa nani mzaliwa wa kwanza, first born kwao. First born, weka mkono vizuri, first born kwao. Tuko na watu. Tuko na watu.
na watoto.
Hebu nione tena wazaliwa wa kwanza kwao. Aha. Tuvie Biblia.
22. Wakati Israeli alipokuwa akiishi katika nchi ile, Rubeni mwanawe alikutana kimwili na suria wa baba yake aitwaye Bilha, naye Israeli akasikia jambo hili.
Aha. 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 Akasikia
Jambo hili
Jambo hili.
Sikia, mtu ambao alikuwa anapaswa kupokea urithi wa baba yake, mtu ambao angebarikiwa, mtu ambao angeachiwa magari, mtu ambao angekuja kukalia kiti na nafasi ya baba yake.
Yes. Eh. Yes. Eh. Ya baba yake. Yes.
Shetani amemkoroga.
Amegeuza.
Finally, badala ya baraka amepata, amelaaniwa.
Kapata laana.
My God, my God.
Oh yes.
Na hii yote shetani anajua kile anakifanya.
Yes.
Sema amen.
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 Wazaliwa wa kwanza wamepoteza kitu cha dhamana sana.
Yes. Kabisa.
Wazaliwa wa kwanza wakati mwingine wanadharauliwa mpaka na wale wadogo.
Mm.
Na huyu mzaliwa wa kwanza ni yeye alitoa kengine diaper, ni yeye alikatunza, ni yeye alizuilia kasigojeke lemoni,
Yes. Mm. Kabisa. Yes.
My God.
Yes.
lakini kakimea matiti
Mm.
Yes.
kanadharau mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Kakifanikiwa kanadharau mzaliwa
Yes. Wa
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 kwanza.
kwanza.
kwanza. Mtu ambao alikuwa na nafasi kubwa,
Yes.
Yes.
mtu ambao alikuwa na kesho kubwa, maisha yake inabadilika,
Oh yes.
Kweli.
inakuwa laana.
Kabisa.
Salimia watu watatu, waambie ombea mzaliwa wa kwanza.
Ombea mzaliwa kwanza.
Ombea mzaliwa wa kwanza.
Watu watatu msalimie, mwambie ombea mzaliwa wa kwanza.
Ombea mzaliwa kwanza.
Ombea mzaliwa wa kwanza.
Ombea nani?
Mzaliwa wa kwanza.
Ombea mzaliwa
wa kwanza.
Amen.
wa kwanza.
Yes.
Hebu nitazame hii mambo alifanya akiwa nomo. Mtu nomo
Hapana.
No hush.
anaweza akalala na mke wa baba yake.
Hapana.
Hapana.
Na kama vile tunajua huyu alikuwa mtoto wa nabii.
Yes.
Hivyo ukubali na mimi hakuwa anatumia dawa za kulevya, mihadarati.
Oh yes.
Hakuwa anatumia. Lakini demon ikaamua kuweka urithi wake chini.
Yes.
Abaki masikini.
Oh.
Aha.
Wakati Israeli alipokuwa akiishi katika nchi ile, Rubeni mwanawe alikutana kimwili na suria wa baba yake aitwaye Bilha, naye Israeli akasikia jambo hili.
Yes. Mm-hmm. Aha.
Yakobo alikuwa na wana 12.
Ah.
Kinya hau twende 49:1.
49:1 inasema pale, kitabu ni cha Mwanzo. Ndipo Yakobo akawaita wanawe na kusema, kusanyikeni na kunizunguka.
Nitazame. Nitazame.
Oh my God.
Oh, wakati umefika.
Yes. Amen.
Gai. Sijui kama Rubeni anajua kila kitu alikifanya.
Mm-hmm.
Sijui kama anakumbuka. Sema amina.
Amen.
Amen.
Sasa wameitwa dina ya jioni.
Aha.
Yes.
Na baba yake anawaambia, kucheni nibariki watoto wangu.
Mm.
Lakini ukumbuke pale maandiko imesema ya kwamba na baba yake Israeli akajua kile mtoto wake mzaliwa wa kwanza
Yes.
Amekifanya.
Alichokifanya.
amekitenda, akajua, lakini hiyo akainyamazia.
Mm-hmm.
Sasa amewaita ili awabariki.
God.
Walipokuwa wakifika hata labda huyu mzaliwa wa kwanza ni yeye alikuwa anapanga mkutano.
Yes.
Wewe wacha kelele tu, tupange vizuri maana baba anakuja.
Mm.
Hata anaheshimiwa na wale watu wengine.
Oh yes.
Hawakujua baba yake anapokuja, kumbe atakuja kumshusha,
Yes. Mm.
Aha.
amukatakate, amuweke chini, amfanye bure.
Bure.
Aha.
Ndipo Yakobo akawaita wanawe na kusema, kusanyikeni kunizunguka ili niweze kuwaambia lile litakalowatokea siku zijazo. Mstari ni wa pili. Kusanyikeni na msikilize, enyi wana wa Yakobo,
Aha. Eni wana
Wa Yakobo.
Wa Yakobo.
Msikilizeni baba yenu Israeli.
Aha.
Mstari ni wa 3.
Aha.
Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza,
Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu
Wa kwanza.
Kwanza.
wa kwanza, nguvu zangu, tunda la kwanza
nguvu zangu, tunda la kwanza la nguvu zangu, umepita kwa heshima,
umepita.
Kwa heshima.
kwa heshima,
Sasa kabla huko kwingine hakujafikiwa,
Yes.
Aha.
Rubeni akaanza kutengeneza tai, kutengeneza suti.
Aha.
Kama vile mmesikia, mimi ndio tunda la kwanza, mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Sema amen.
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 Aha.
umepita kwa heshima, umepita kwa mawazo.
Aha. Umepita kwa heshima, umepita kwa mawazo.
Aha. Oh yes.
Mstari ni wa 4.
Aha.
Usiyezuia kama maji, basi hutakuwa mkuu tena
Aha. Sikia, wewe maisha yako umepata laana, maisha yako yatayumba yumba kama maji, na ni wewe mzaliwa
Wa kwanza.
Wa kwanza.
wa kwanza. Na kuanzia leo hautakuwa mkuu kuliko wengine.
tena.
Oi, ikifika hapa tusiangalie tu kitendo, tuangalie shetani iliyomvamia mzaliwa.
Mm-hmm. Yes. Oh yes. Wa kwanza.
Wa kwanza. Kwanza.
Ikifika hapa tusione kitendo halo ya kwenda tu kwa kitanda na kulala na mke.
Yes. Hello. Wa baba yake.
Hapana, hapana, kabla tufike hapo, angalia demon, angalia jini, angalia pepo iliyojua Ruben ya kirithi baba yake atakuwa moto kuliko pasi.
Yes. Mm. Yes. Atafanikiwa.
Kweli.
Yes.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Alishindwa kujizuilia.
Mm.
Na unajua kitu kigani?
Mm-hmm.
Maana alikosa support ya familia, alikosa maombi ya familia, alikosa upendo
Yes. Mm. Ya familia. Wa familia.
Wa familia
wa familia. Sema amina.
Amen.
Amina.
Yakobo alikuwa na watoto wengi sana, lakini wote walikuja nyuma ya nani?
Yes. Ya Rubeni.
ya Rubeni.
Ya Rubeni. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Ndiposa nakuambia obea mzaliwa wa
Mm. Wa kwanza.
Wa kwanza.
kwanza, maana kuna vita inamuinda usiku
Na
Na mchana.
na mchana.
mchana.
Kama vile unajua, basi wazaliwa wa kwanza ni watoto wa ahadi.
Yes.
Watoto wa nini?
Wa ahadi.
Wa ahadi.
Aha.
Mstari ni wa 4. Usiozuiwa kama maji, basi utakuwa mkuu tena,
Basi hautakuwa
Mkuu tena.
Mkuu tena.
mkuu tena.
kwa kuwa ulipanda kwenye kitanda cha baba yako, kwenye kitanda changu najisi.
Aha. Aha. Usiangalie kitendo, watu wa deal na hii pepo na hii demon ambayo inavamia wazaliwa.
Yes. Yes. Mm. Wa kwanza.
Kwanza.
Watu wavamie hii demon inayozuilia hatima za wazaliwa
Yes. Mm. Wa kwanza.
Wa kwanza.
wa kwanza. Aha.
Mstari ni wa 5. Simeoni na Lawi ni wana ndugu, panga zao ni silaha za jeuri.
Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa 6.
Aha.
Mimi na nisiingie katika baraza lao, nami nisiunganike katika kusanyiko lao.
Aha. Abokinye hau. Mpaka mahali tumefika, tumeona watu aina ngapi?
Mbili.
Mbili.
Na wote ni nini?
Zaliwa wa kwanza.
Wazaliwa.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Tutazame mtu mwingine, jina lake anaitwa Kaini.
Yes. Mm-hmm.
Kaini ni mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Alirithi nini kwa baba yake? Alirithi nini kutoka kwa Jehova Mungu? Ni pepo gani hii ilishika Kaini akamuua ndugu yake? Sema amina nzuri.
Amen.
Amen.
Kaini na Abel walikuwa wana wa manabii, watu ambao walikuwa wanazungumza na Mungu
Yes.
Yes.
kila asubuhi, kila mchana na kila jioni.
Yes. Oh yes.
Hivyo huwezi ukaniambia Kaini alikuwa anatumia mihadarati.
Mm-hmm.
Kaini hakuwa anavuta bangi.
Oh yes.
In fact, maandiko inasema ya kwamba walikuwa wakulima.
Mm.
Nani anaweza akawa mkulima nawe kazi yake tu ni bangi?
Hakuna.
Sema amina.
Amen.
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 Genesis 4. Aha, tuanzie moja.
Kitabu ni cha Mwanzo 4:1. Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Eva akasema, kwa msaada wa Bwana nimemzaa mwanaume. Mstari ni wa 2.
Tuende tu pole pole kwa msaada wa Bwana.
Nimepata Anzia tena.
mwanaume. Inasema mstari wa kwanza, Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, akapata mimba, akamzaa Kaini.
Aha.
Eva akasema, kwa msaada wa Bwana,
Aha. Kwa msaada wa Bwana
nimemzaa mwanaume.
Nimemzaa mwanaume. Wazazi wake wanasherehekea kupata tunda la kwanza.
Yes. La kwanza.
Mzaliwa Mzaliwa wa kwanza.
wa kwanza.
Salimia mwenzako muulize, kwenyu mzaliwa wa kwanza ni nani?
Kwenye mzaliwa wa kwanza ni nani?
Ugeithio mũri ako wapi mzaliwa wa kwanza?
Ako wapi mzaliwa wa kwanza?
Ndũmũrie ako wapi mzaliwa?
Ako wapi mzaliwa wa kwanza?
Kaini hakutumia bangi.
Yes.
Kaini hakukula miraa.
Hapana.
Lakini kuna shetani ilitaka kumweka chini iangamize hatima yake.
Kweli.
Soma maandiko.
Mwanzo 4:1 inasema, Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Eva akasema, kwa msaada wa Bwana
Aha. Kwa msaada Aha.
wa Bwana
nimemzaa mwanaume.
Aha.
Mstari ni wa pili.
Aha.
Baadaye akamzaa Abeli ndugu yake.
Aha.
Basi Abeli akawa mfugaji na Kaini akawa mkulima.
Aha. Aha.
Mstari ni wa tatu.
Aha.
Baada ya muda Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana.
Aha. Nani huyo?
Kaini.
Kaini akaleta nini?
Baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana.
Aha. Salimia mwenzako mwambie huyu ni mtu alikuwa na kichwa.
Huyu ni mtu alikuwa na kichwa.
Mwira wewe ari mundu wari na mutwe.
Alikuwa na kichwa.
Alikuwa na akili timamu. Ndiposa alikuwa mkulima. Aha.
Mstari ni wa 4.
Aha.
Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake.
Aha. Aha. Aha.
Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake.
Aha. Aha.
Mstari ni wa 5.
Yes.
Lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake.
Aha. Mungu hakumkubali Kaini. Sasa angalia, mzaliwa wa kwanza lakini bado ako na roho ya rejection. Bado anakataliwa na Mungu.
Yes.
Aha.
Pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana, uso wake ukawa na huzuni.
Aha. Aha.
Mstari ni wa 6.
Aha.
Kisha Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umemkasirika?
Aha. Aha.
Kwa nini umekasirika?
Aha.
Kwa nini uso wako una huzuni?
Aha.
Mstari ni wa 7.
Aha.
Ukifanya lililo sawa, je, hautakubalika?
Aha. Aha.
Lakini usipofanya lililo sawa, dhambi na kuvizia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini inakupasa uishinde.
Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa 8.
Aha.
Basi Kaini akamwambia ndugu yake Abeli, twende shambani.
Aha. Aha. Twende Na vile walikuwa wamependana.
Shambani.
Yes.
Huyu analima na mwingine anafuga. Sema amina.
Amina.
Kwani nyasi ya kondoo ya Abel ilikuwa inatoka wapi? Ni kwa shamba ya Kaini.
Amen.
Kwa shamba Walikuwa madugu, lakini shetani alihakikisha amewatenganisha, maana kuna vita inavamia wazaliwa
ya Kaini.
wa kwanza.
Wa kwanza.
Oh Jesus.
Basi Kaini akamwambia ndugu yake Abeli, twende shambani. Walipokuwa shambani, Kaini akamshambulia Abeli ndugu yake, akamuua.
Na akafanya nini?
Akamuua.
Salimia mwenzako mwambie mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Katika familia nyingi hazina wazaliwa wa kwanza.
Oh yes. Oh Jesus.
Wengi wamekufa na mambo hayawezi julikana.
Yes.
Wengine wamekufa na ajali.
Yes.
Sema amina nzuri.
Amina.
Kaini hajawahi kwenda Mathare.
Yes.
Kaini hajawahi kunywa dawa za Mathare.
Oh yes.
Na hapa inaonekana akimshambulia yake na kumuua.
Yes, ndugu
Sio kupenda, maana wachawi na waganga wanatafutana na nyota za wazaliwa wa kwanza.
Yes. Oh yes.
Destiny za wazaliwa wa kwanza zinawindwa.
Yes.
Oh yes.
Oh Jesus.
Salimia mwingine mwambie ombea mzaliwa wa kwanza.
Ombea mzaliwa wa kwanza.
Ombea nini?
Mzaliwa wa kwanza.
Ombea nini?
Mzaliwa wa kwanza.
Ombea nini?
Mzaliwa wa kwanza.
Ombea mzaliwa wa kwanza.
Hallelujah.
Na getiriha.
Na nikimalizia.
Sema amina.
Amina.
Iko mtu jina lake anaitwa mwana mpotevu.
Mwana
Mpotevu.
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 Huyo mzee alikuwa na watoto wawili.
Kweli.
Vijana wangapi?
Wawili.
Na mmoja aliye mdogo alikodolea baba yake macho, kamwambia nipe urithi wa kwangu. Hakuna mahali waling'ang'ana na baba yake kumpatia urithi. Lakini wa kwanza kabla apate urithi, alipata kama kucha zimeng'oka.
Yes.
Wazaliwa wa kwanza wapokee urithi wa mbingu.
Amen.
Yes.
Amen.
Na wapokee urithi wao.
Amen.
Amina.
Wapokee nini?
Urithi wao.
Urithi wao.
Wao. Amen.
Kama vile tunakumbuka basi hata Yakobo kuna kitu alifanyia ndugu yake ambao alikuwa ni mzaliwa wa kwanza.
Yes. Wa kwanza.
Sema amina.
Amen.
Kwa sababu tu ya chakula.
Yes.
Halo. Kwa sababu ukiangalia jambo hili, kwa nini Esau hakuwa na uwezo wa kununua mboga, viazi na unga atengeneze mukimo?
Hello.
Kwa nini tu ni Yakobo ako na uwezo? Kwa nini Esau lazima anyenyekee na apige magoti na alie ili asaidiwe na ndugu yake?
Okay. Alikuwa
Hivyo kuna vita inavamia wazaliwa wa kwanza.
wa kwanza.
Wanakuwa wanyonge, wanakuwa masikini, wanakuwa watu wamepungukiwa, uchumi wa kwao ni mbaya, maisha yao ni mbaya.
Yes.
Oh Jesus.
Sema amina nzuri.
Amen.
15:22 Luka
Inasema, lakini baba yake akawaambia watumishi, leteni upesi joho lililo bora sana, tieni pete kidoleni mwake na viatu miguuni mwake.
Kidoleni mwake.
23. Leteni.
Fikisha hapo, twende pole pole. Hapa ni wakati huyu jamani, wakati anarudi nyumbani.
Yes. Amerudi.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Walikuwa wawili na kila mtu alikuwa ameaminiwa kazi yake.
Yes.
Lakini siku moja huyu kijana mdogo akakodolea baba yake macho, akamwambia sitalima tena, sitachunga tena, nipatie urithi wa kwangu, nitokee kama wanaume wengine.
Yes. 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 Oh yes.
Na ni wa pili. Wa pili. Baba yake hakung'ang'ana, akampatia sehemu yake.
Yes.
Maandiko inasema jamaa akauza, akakwenda akakula raha zote zikaisha, akaajiriwa akachunge ngamia na nguruwe.
Kabisa. Kabisa.
Maandiko inasema akapatwa na njaa mpaka anatamani kukula maganda ya nguruwe.
Kabisa. Ya nguruwe.
Akajiita mkutano siku moja akiwa soba, hajakunywa bangi na ile pombe, akiwa soba.
Yes.
Kauliza asalala, mimi naendelea kukonda, hata hakuna mavazi inanitosha, na baba yangu bado ako sawa, bado ako na wachungaji analipa mshahara.
Yes. Kabisa. Yes.
Sema amen.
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 Na bado ako na ndugu yangu mwingine.
Yes.
Wacha nikarejee kwa baba yangu, hata kama nitamuona nipige magoti, nimwambie nimekukosea wewe na nimekosea Mungu, hata sifai kuitwa mtoto wako.
Yes. Yes. Na Mungu wako. Yes. Mwana wako.
Lakini baba, hata usinipe mshahara, nipe mahali pa kulala, nikule chakula kama watumishi wengine.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Nitazame, huyu ni mzaliwa wa pili.
Yes.
Wa kwanza yuko wapi?
Yuko tu.
Yuko shambani akibeba bolea. Ni hindi araha
Ndiye anapanda nyasi.
amechomwa na jua hata huwezi ukajua ni wa rangi gani.
Kabisa.
Jamaa wa kwanza amefanya kazi kama punda.
Yes. Amechoka.
Yes.
Alafu wa pili ni wakati anajitokeza.
Ndiye anasherekewa. Yes.
Aha.
Sikia, wa pili baba yake alipomuona, maandiko inasema akamlaki, akamkumbatia, akampa busu, na akasema haraka sana, mavazi yaliyo ya gharama sana, yaliyo mazuri sana, mikufu na pete zilizo za gharama,
Yes. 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 Yaletwe. Yaletwe. Ziletwe. Yes, ziletwe.
Oh Jesus.
apelekwe shawa haraka sana, aoge na anyoe ndevu na avalishwe mavazi ya kipekee.
Yes. Yes. Kabisa.
Hallelujah.
Sasa hata bado hajaketi chini, bado baba yake akatoa amri,
Yes.
Yes.
Kasema kondoo aliye mnono sana, ng'ombe aliye mnono sana achinjwe, maana kijana yako alikuwa amekufa na sasa amefufuka.
Achinjwe. Wachinjwe. Alikuwa amepotea na sasa amefufuka.
Huyu ni mzaliwa wa pili.
Yes.
Wa kwanza yuko wapi?
Shambani.
Shambani.
Wa kwanza yuko wapi?
Shambani.
Shamba.
Shambani. Amechoka. Maandiko inasema baba yake akatengeneza inaitwa sherehe.
Yes. Sherehe. Mm-hmm.
Sijui ni wapi walipata DJ Deno wa wakati huo.
Yes. Oh yes.
Mashini muziki ukatengenezwa.
Mm.
Nitazame ndukae gwetua nduraigua.
Yes. Usijifanye usikii wewe.
Hii mambo yote ikifanywa, kijana wa kwanza yuko wapi?
Yes. Yuko kazini kwenye shamba.
Mzaliwa wa kwanza yuko wapi?
Analima.
Mzaliwa wa kwanza yuko wapi?
Ako shambani.
Anali.
Bado ako shambani.
Aha.
Mm-hmm.
Jua imemgonga mpaka amekosa kivuli. Sasa mzaliwa wa kwanza ni wakati anapanda akiwa amebeba majani mpaka anaanguka nayo.
Yes. Yeah. Yes.
Jasho inamtoka
Aha.
Yes.
kila mahali.
Mm-hmm.
Kabla hajafika nyumbani
Yes.
Jesus.
akasikia muziki.
Mm.
Muziki umefunguliwa volume.
Yes.
Akauliza, na kwani kwetu kuna nini?
Ni nini?
Ni kwetu tu. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, na niulize, na huku hatuna sherehe, hiyo muziki iko kwetu na hiyo tenti imewekwa, kwani kuna msiba, kuna harusi?
Mm. Mm.
Maana nyimbo alisikia mpaka ikikaka sana, DJ anasema ikibaba sana, wapi ndulu, wapi ndulu, wapi
Mm-hmm. Wapindu.
Let's do yeah, 254.
ndulu. Hebu nitazame. Mzaliwa wa kwanza akaambiwa, mzaliwa wa pili wenyu amesharejea nyumbani, na baba yako ni yeye ameamurisha avalishwe mavazi ya gharama na achinjiwe.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Maandiko inasema mzaliwa wa kwanza akasikia kama atajinyonga,
Yes. Yes.
Yeah.
Yes.
hata alikosa mti angejinyonga,
Yeah.
Mm.
akapatwa na hasira kubwa sana. Sikia.
Lakini baba yake akawaambia watumishi, leteni upesi joho lililo bora sana, tieni pete kidoleni mwake na viatu miguuni mwake.
Aha.
Sikia.
23.
Awekwe pete,
Kwa kidole.
Mm.
mikufu na suti na kiatu.
Yes.
Na mzaliwa wa kwanza
Yuko shambani.
Ako shambani.
Shambani.
akona suti,
Ah ah.
Hapana.
akona pete, akona kiatu.
La hasha. La hasha.
Hapana.
23. Leteni ndama aliyenona,
Leteni dama.
Aliyenona.
Aliyenona.
Hii ni sherehe ya mtu mmoja na anachinjiwa dama.
Oh yes.
Aha.
mkamchinje ili tuwe na karamu, tule na kufurahia.
Aha.
24. Kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa yu hai tena, alikuwa amepotea na sasa amepatikana.
Aha.
Nao wakaanza kufanya tafrija.
Aha.
25.
Aha.
Wakati huo yule mwana mkubwa
Aha. Yule wewe nitazame wewe.
Mwana mkubwa.
Yule, rudia tena, yule mwana
Mwana mkubwa. Mwana mkubwa. Mkubwa.
Mkubwa wa
mzaliwa
Wa kwanza.
kwanza.
mzaliwa
Wa kwanza.
Wa kwanza.
mzaliwa wa kwanza.
Oh yes.
Aha.
alikuwa shambani.
Alikuwa
Shambani.
Shambani.
ambia mwenzako, oh iye.
Oh yeah.
Oh.
Oh iye.
Oh.
Alikuwa wapi?
Shambani.
Shambani.
Shambani. Aha.
Alipokaribia
Alipokaribia.
nyumbani, akasikia sauti ya
Aha. Sauti
Ya nyimbo.
nyimbo na watu wakicheza.
Aha. Aha.
26.
Aha.
Akamuita mmoja wa watumishi.
Kwanza kuna kitu kingine hapa tunapaswa tujiulize, na watu wakifanya nini?
Wakiimba.
Wakiimba.
Tuulizane swali.
Aha.
Jameni, kulikosa mtu mmoja wa kuenda kumuita?
Wakwenda kumuita.
Jameni, kulikosa tu kamutu kamoja kamwambia wachana na bolea, wacha kupanda, wachana na majani,
Wakumtumania.
Yes.
kule juu kuna sherehe.
Aha.
Mzaliwa
Wa kwanza.
wa kwanza amekuwa rejected. Hana mtetezi, hana mtu wa kumjali, hata watumishi.
Kumjali. Yes.
Hivi isipokuwa ni vile anatokea shambani, angepata tu harufu ni ya nyama na mifupa.
Anasikia. Na viungo vikaoshwa.
Hakuna mahali alihesabiwa, ni kama alikufa kitabu. Mzaliwa Inua mkono juu, sema ewe Bwana, na ukalinde wazaliwa wa kwanza.
Wa kwanza. Bwana, ukalinde Wazaliwa wa kwanza.
Ewe Jehova, ukawalinde wazaliwa wa kwanza.
Jehova, ukawalinde Wazaliwa wa kwanza.
Aha.
Wakati huo yule mwana mkubwa alikuwa shambani. Alipokaribia nyumbani, akasikia sauti ya nyimbo na watu wakicheza. 26.
Watu wakifanya nini?
Wakicheza.
Hebu imagine watu wanacheza yeye akiwa shambani.
Shamba.
Watu wanacheza akiwa Na gĩkũyũ kĩhĩ gĩkũrũ no ta ithe.
Shambani.
Na mũciĩ wothe wĩ kana ga kahĩĩ ndũkaga kũharwo mũtwe. Hivyo kabla ya mambo yote, nani alikuwa wa kwanza anafaa kushirikishwa kwa hiyo?
Yes.
First born.
Wa kwanza.
Mzaliwa Kwanza.
Wa kwanza.
Lakini baba yake ni kama mzaliwa wa kwanza alikufa, ni kama alizika. Hata hakubuki.
26. Akamuita mmoja wa watumishi na kumuuliza.
Akaita mmoja watumishi
Na kumuuliza, kuna nini?
Kuna nini? Hebu imagine baka anajua mama. Oh, Bwana ukawakumbuke wazaliwa wa kwanza.
Kwa jina la Yesu.
Jehova ukawakumbuke wazaliwa wa kwanza.
Amina.
Jehova wakumbuke wazaliwa.
Yes. Amina.
Hawa wametengwa, hata huwa hawaitwi get together.
Together.
Hawaitwi. Wanasikiaga na fununu na kwani
Au kuambiwa.
Ndũkũthiaga kwanyu. Anauliza kwani kuna nini? Hey, kwani haujui dada yako anafanya harusi? Oh, hajui. Hajui kuna rorashio. Yeye anasikia nyimbo.
Yes.
Mpaka inabidi aite moja wa watumishi.
Yes.
Aulize, ni nini kinaendelea? Ni nini?
Kinaendelea kwetu.
Ni nini?
Kinachoendelea.
Ni nini kinaendelea?
Oh yes.
Mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na kama Mungu amenituma kwa ujumbe huu, wazaliwa wote wa kwanza, Jehova awaonee nafasi.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Amina.
Wazaliwa wa kwanza, Jehova akumbuke nyota zao. Wazaliwa wa kwanza, maisha yao ifufuke kuanzia leo.
Yes. Amen.
Wazaliwa Aha.
Wa kwanza.
27. Akamwambia ndugu yako amekuja.
Ndugu Aha.
yako amekuja. Naye baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu mwanawe amerudi nyumbani akiwa salama na mzima. 28. Yule mwana mkubwa akakasirika.
Akafanya nini?
Akakasirika.
Tori ucio na ekono wei.
Hata kama ni wewe.
Mwiri na kono wei.
Hata kama ni wewe.
Hau ungĩka atĩa?
Hapo ungefanyaje?
Hata huyu jamani vile alikuwa na uungu.
Yes.
Akatafuta mafuta taa.
Kabisa.
Ateketeze wote. Ni vile tu alikuwa na neema ya Mungu.
Oh Jesus.
Sema amina.
Amen.
Hakuna uchungu kama kuzikwa ukiwa uhai.
Yes.
Hata utambulishwi. Kuna mtu anakutambua. Na labda hata alikuwa ameita ama ameita watumishi wengine wanakataa kwenda.
Yes.
Aliita tu mwenye anajua ni yeye anamusikiaga. Nasikia muziki tu watu wanafurahia. Na yeye ni jasho tu inamtoka. Hata hajaambiwa siuoge na ndugu yako amefanya nini?
Amekuja.
Ndugu yako amekuja. Na huyu mjinga mwingine hata haulizi ndugu yake mkubwa ako wapi.
Yes.
Kazi yake ni achinjiwe na akule. Hataki kujua kama ndugu yake alikufa. Ameona baba, lakini je, mzaliwa kwanza.
Wa kwanza.
Ehe.
28. Yule mwana mkubwa akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi baba yake akatoka nje na kumsihi.
Baba yake akatoka nje na kufanya nini?
Na kumsihi.
Aha.
29. Lakini yeye akamjibu baba yake.
Hapo nataka usome pole pole, uniambie kama huyu kijana hayuko sawa. Na nitũgũthomerwo Gĩkũyũ. Hebu soma.
Lakini yeye akamjibu baba yake.
Akamjibu baba yake. Nataka usikie capacity ya uchungu. Ehe.
Tazama, miaka yote hii nimekutumikia.
Tazama, Baba, miaka yote hii nimekutumikia,
Nimekutumikia.
Na hata siku moja
na hata siku moja
sijaacha kutii amri zako.
sijaacha kutii Amri zako.
Lakini hujanipa hata mwana mbuzi.
Hujanipa hata sio mbuzi, mwana mbuzi.
Mwana
Mimi sitaki ng'ombe, mimi sitaki ndama, sitaki mbuzi mkubwa, mwana mbuzi.
Ndio. Mbuzi.
Haujawahi nipa hata sungura.
Ili nifurahi na rafiki zangu. Lakini huyu mwanao ambaye amepoteza mali yako
Lakini huyu mwanao sikia, ambaye amepoteza mali
mali yako.
Yake.
kwa makahaba, aliporudi nyumbani, wewe ulimchinjia ndama
kwa makahaba, aliporudi nyumbani, wewe umemchinjia ndama aliyenona.
aliyenona. 31 inasema, baba yake akamjibu, mwanangu, umekuwa nami siku zote na zote nilivyo navyo.
Fikisha hapa. Huyo baba na huyo mzee ako na yule malaika ambao ako na rais wa Kenya. Ni maheni, uongo, ni uongo,
Uongo. Uongo. Uongo.
hapo ni uongo.
Ni uongo.
Huyo ni yule malaika ako na rais.
Yes.
Kila wakati akisimama, hata tutoto tunasema uongo, uongo, uongo.
Tumetenga.
Kila kitu akitaja
Tumetenga.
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 Sema amina.
Amen.
Amen.
Acha niongee hata mimi nitoke. Uongo.
Hallelujah. Hey.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Sasa hapa najaribu kumweka box.
Yes.
Yes.
Ati sasa mwanangu, hii yote ni yako, sasa nikule nikiwa nimezeeka, wakati sina meno.
Ndio.
Hey.
Nyamba itanisaidia na nini?
Aha. Tumetenga.
Sasa mzako mwambie hata wewe ongea ikutoke. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ombera Gĩkũyũ tũrĩkie.
Hey.
Nĩ atĩa tũgĩtinda o hau. Bwana Yesu asifiwe.
Tumetenga.
Amen.
Amina.
Aha.
Nĩ maandĩko ma Luka 15 mũhari wa 22.
Aha. Aha.
No ithe agĩta ndungata ciake agĩciĩra atĩrĩ, thiĩi narua mũrehe nguo ĩrĩa njega biũ mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ.
Aha. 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 Aha.
23.
Aha.
Mũcoke mũthiĩ mũthĩnje gategwa karĩa kanoru biũ, tũrĩe na tũkene.
Aha. Aha. Aha.
24.
Kinya hau, sema amina.
Amina.
Amen.
Kuna nguvu nasikia imeshuka.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Na hapa siongelei tu wazaliwa wa kwanza.
Yes.
Ndio.
Yeyote ananipata vizuri katika runinga ya kwake, yeyote ananipata vizuri akiwa ndani ya nyumba ya Mungu, urithi wa kwako lazima upate.
Amen.
Urithi wa kwako, nasema urithi.
Wa kwangu.
Sasa nimeweza kumwambia urithi wa kwako lazima upate.
Urithi wa kwako. Lazima upate.
Urithi wa kwako.
Urithi wa kwako. Hey.
Hapa siongelei tu kwa wazaliwa wa kwanza.
Yes. Ndio.
Sema amina nzuri.
Amen.
Kuna mtu nasikia kumwapisha.
Yes.
Wewe unasema amina.
Yes.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu.
Amen.
Amina.
Wewe
Amina.
Yes.
urithi wa kwako upokee leo.
Amina.
Amen.
Urithi wa kwako.
Ndio. Hey.
Nasema kuna nguvu nasikia inashuka.
Amen.
Amina.
Sijui umezaliwa ukiwa wangapi, lakini kila moja aliyozaliwa
Yes.
Yes.
ako na urithi wa kwake.
Ndio.
Usikubali kuishi maisha isiyo yako.
Yes. Ndio.
Wewe unasema amina, urithi wa kwako
Yes. Oh my God.
Oh yes.
upokee.
Amina.
Amen.
Weka mikono yako juu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema urithi wa kwako, kanisa mzima, urithi wa kwako, watoto wako wote, asalala.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amina. Oh my God.
Eni, eni, laini alaita glory benesholaita.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Unaweza ukawa na watoto 10, lakini wote nataka nitabiri, kila mtoto na urithi wa kwake, kila mtoto na destiny ya kwake, kila mtoto
Yes. Prophesy. Prophesy. Yes. Yes. Yes.
na hatima
Amen.
Kwake.
ya kwake.
Amen. Oh my God.
Hapa hatuongelei wazaliwa wa kwanza.
Yes. Yes.
Kila mmoja anaposema amina, unapokea urithi wa kwako.
Ndio. I receive it.
Tayarisha mikono yako, tayarisha mikono yako, tayarisha mikono yako, maana mikono yako
Amina. Oh my God. Oh Jesus. Yes.
Hallelujah.
inapokea urithi wa kwako.
Amen.
Oh yes.
Sema amen.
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 Mungu sio masikini.
Yes.
Amen.
Haukuzaliwa ili usaidiwe kukula na mtu mwingine.
Yes.
Ndio. Amina.
Mungu hawezi kupatia watoto na akunyime pesa ya kuwalisha na akunyime school fees.
Yes. Ni kweli. Ndio.
Kwanza wewe unasema amina.
Oh, yes.
Urithi wa kwako.
Amina.
Mbingu ya kwanza.
Kwa jina la Yesu.
Nabii anaomba.
Amina.
Mbingu ya kwanza. Mbingu ya pili.
Amina.
Mbingu ya tatu.
Amina.
Urithi wa kwako ushuke kwa mikono yako.
Amina. Amina.
Urithi wa kwako.
Amina.
Urithi wa kwako. Urithi wa kwako.
Yes. Oh my God.
Kwa mikono yako.
Amen. Amen.
Amen.
Yeyote yako hapa na urithi wa kwake ulikamatwa na kurejeshea urithi wa kwako.
Oh yes. Amen. Ndio. Yes. Hallelujah.
Roho wake arĩ igũrũ rĩakwa
Roho wa Bwana akiwa juu yangu.
Amen. Amen.
na nĩanjitĩrĩirie maguta.
Amenimwagia mafuta.
Katika watoto wako wote hakuna atakayesomeshwa na mwingine.
Amen.
Amen.
Hapana.
Amen.
Yes.
Kila mmoja na destiny yake.
Yes.
Kila mmoja na hatima yake.
Hallelujah.
Kwanza wewe unasema amina.
Ndio.
Urithi wa kwako.
Amen.
Piga kelele.
Hallelujah. Oh yes.
Sema amina nzuri.
Amina.
It doesn't matter.
Yes.
Unanitazama na kunisikiliza ukiwa wapi, urithi wa kwako.
Yes. Oh, yes. Amen.
Inua mikono, sema urithi wako.
Urithi wangu.
Sema urithi wako.
Urithi wangu.
Sema urithi wako.
Urithi wangu. Hey.
Halo.
Hello.
Hello.
Na kama uko sawa, utoke hapa na urithi wako.
Yes.
Amen.
Amen.
Kama uko sawa,
Yes.
sema amen.
Amen.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amina.
Amina.
Neno la Bwana
Yes.
Yes.
ni kama nyundo
Yes.
Yes.
inayobomoa.
Amen.
Hallelujah.
Inayofanya nini?
Inayobomoa.
Inayofanya nini?
Inabomoa.
Urithi wa kwako.
Kwa jina la Yesu.
Kama uko ndani ya nyumba ya mtu,
Amen.
Ndio.
kupitia neno la Bwana, hiyo nyumba iporomoke, hiyo nyumba ibomolewe.
Hey. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amina. The name of Jesus. Hallelujah.
Pokea urithi wako.
Kwa jina la Yesu.
Pokea urithi wako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Na ukumbuke kwamba
Amen.
Yes.
mimi na connect watu na urithi wa mbingu.
Amina.
Oh yes.
Yeah.
Urithi wa mbingu.
Ndio.
Your destiny.
Yes.
Yes.
Urithi wa mbingu.
Amen. Amina.
Hallelujah.
Ukizaliwa Mungu ako na mpango gani na wewe?
Yes.
Oh my God.
Uh-huh.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Anasema ya kwamba ako na mipango mizuri
Amen.
Oh yes.
Hallelujah.
juu ya maisha yako.
Amen.
Na kwa sababu Mungu hakukuumba ukiwa mtu wa kuteseka.
Yes.
Professor.
Oh yes.
Professor.
Oh yes.
Yes.
Oh yes. Oh yes. Urithi wa kwako.
Yeah.
Mikono yako ipokee
Yes.
Amen.
urithi wa kwako.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mikono yako
Oh yes.
Yes.
ipokee nini?
Urithi wa kwangu.
Urithi wa kwangu.
Urithi wa kwako.
Amen.
Amen.
Kijana uko sawa.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama wewe ni mdogo, pokea urithi wako.
Yeah. Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of the Lord. Shekatarabagande right elimination. Pokea urithi wako.
Kwa jina la Yesu.
Pokea urithi wako.
Kwa jina la Yesu.
Urithi wako. Urithi wako.
Yes.
Urithi wako.
Kwa jina la Yesu.
Urithi wako.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unaponisalimia na huyu malaika niko naye, unapokea urithi wako.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watu wa online wanaweza wakatuma sadaka yao kwa namba inapita pale chini ya simu yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Pokea urithi.
Amen.
Pokea urithi.
Amen.
Rekapa.
Kwa jina la Yesu.
Pokea urithi.
Kwa jina la Yesu.
Pokea urithi.
Kwa jina la Yesu.
Malaika wanamwagika kama mvua.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Pokea urithi.
Urithi.
Pokea urithi.
Urithi.
Pokea urithi. Pokea urithi.
Yes.
Pokea urithi.
Yes.
Rekapa.
Kwa jina la Yesu.
Pokea urithi wako.
Amina.
Unaponisalimia, malaika anapiga muhuri.
Amen, amen. Kwa jina la Yesu.
Hey, urithi wa kwako.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Urithi wa kwako.
Hosana, hosana.
Raita kiu.
Hosana, hosana.
Safari raita.
Hosana, hosana.
Hey.
Rabi Jehova.
Urithi wako.
Rabi.
Pokea urithi.
Rabi.
Pokea urithi. Urithi wa kwako.
Yes. Yes.
Raita rita kiu.
Messiah.
Kwa jina la Yesu.
Urithi, urithi, urithi.
Amen. Fire. Yes.
Pokea urithi, urithi wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watu wako sawa.
Kwa jina la Yesu.
Urithi wako na kuconnect na urithi wako, urithi wako, urithi wako, urithi wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Mesia. Oh. Amina.
Glory, glory, glory.
Amina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Urithi wako, urithi, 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 urithi wako, urithi, urithi.
Amina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amina. Amina. Yes. Amen. Amen.
Wale wako sawa, rekapa, urithi, urithi, pokea urithi wako, urithi, urithi, rekapa, urithi, urithi wako, urithi wako, urithi, urithi, pokea urithi, urithi wako, urithi, urithi wako, shekapa, urithi wako, urithi, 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 urithi wako.
Oh. Oh my God. Amen. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Hey. Oh my God. Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Oh my God. Oh my God. Oh my Father. My Redeemer. Jehovah. Rabbi. Rabbi. Amen. In the name of Jesus.
Hey. I over science.
Tunamtangaza yupo,
Urithi wako.
Amina.
In the mighty name of the Lord.
Oh.
Inamisha uso wako.
Oh Jesus.
Mwambie Bwana, pokea urithi wako.
Oh.
Tunalibariki neno lako.
Amen.
Ebeneza, Baba mwana wa Mungu, umenena nasi Baba wa mbinguni, umetufundisha, umetuonya na umetubariki.
Amina. Yes. Amina, Father.
Baba wa rehema, ukalifuate neno lako ukaweze kulitimiza, likakomboe watu wengi, likaponya watu wengi.
Oh yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Wale wamekuwa na maisha ya giza, kuanzia leo neno lako Baba wa mbinguni likafanyike mwanga juu ya maisha yao.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tena tunashukuru.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amina.
Nyota ya wazaliwa wa kwanza ianze kuwaka kuanzia leo,
Amen.
ianze kung'aa kuanzia kwanza.
Leo. Leo.
Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza,
Amen.
mzaliwa wa kwanza, uko na bahati kubwa sana, na ambao uko hapa, maana mishale yote na vita Mungu amekuondolea.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Ngai ndaragia kiugo gĩake oro ũguo tũhũ.
Mungu aneni neno lake hivyo tu bure.
Hivyo kama wewe ni mzaliwa wa kwanza,
Oh yes.
Amen.
pokea urithi wako,
Amina.
Amen.
na kuanzia leo mali ikukubali.
Amen.
Amen. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.